Kazi nzuri iliyoanzwa na Mama Samia na sisi wasaidizi wake kwenye kila wizara, lakini nitazungumzia yetu ya Wizara ya Kilimo, mimi na Mheshimiwa Hussein Bashe, tuwathibitishie tuko hapa kuleta mabadiliko makubwa sana katika sekta ya kilimo sana. Uwezo wa kufanya tunayo, nia tunayo, maono ya kuona kesho tunayo, tumebeba kesho yenu. Hii tunasema kama ni upele umepata mkunaji, hii kazi tunaiweza. Hatuzungumzi kama tunatania, tunaiweza hii kazi na iko ndani ya uwezo wetu, hakuna kitu kitatushinda. Kwa hiyo hilo niliona niyaseme katika kuyaweka sawa. Watu wa TFRA wamefanya kazi kubwa chini ya mkurugenzi wetu mpya hapa, wamepambana kweli kweli kuhakikisha mbolea inayokuja nchini inakuwa ya ubora nzuri na ambayo inaweza kusaidia watu wetu. Kwa hiyo niwaambie tu TFRA, endeleeni pale mlipoishia. Mwaka huu hatuhitaji malalamiko machache yaliyojitokeza mwaka jana. Tunataka mwaka huu kila mkulima anapoingia shambani mbolea iko mlangoni kwake. Hayo ndio makusudi ambayo tumejiwekea na ndio malengo ya Mheshimiwa Rais aliyotuelekeza katika mwaka huu. Nyinyi mnafahamu ajenda kubwa tulionayo kama serikali, Ajenda 1030, ambayo tumekusudia kilimo, nyinyi mnajua ni biashara, ambayo inatoa dira ya kuhakikisha kilimo kinakuwa kwa 10% inapofika mwaka 2030. Sasa ili tufikie hii 10% ni lazima sasa na wakulima tuanze kulima kwa tija. Manake tutumie mbolea, tutumie wataalamu, tufuate ushauri tunaopatiwa. Hapo ndio tutapata ile tija ambayo tumeikusudia. Ndugu zangu, nyinyi ni mashuhuda. Sekta ya kilimo ni muhimili wa maendeleo ya uchumi wa taifa letu, na sekta hii inachangia asilimia 26.9 kwenye pato la taifa na asilimia 24 ya mauzo ya nje, asilimia 65 ya upatikanaji wa malighafi za viwandani, asilimia 100 ya utoshelevu wa chakula nchini, pamoja na kutoa fursa za ajira kwa zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania wote. Hiyo ndio sekta ya kilimo. Kwa hiyo sekta hii inafungamana na sekta nyingine ambazo hazipo katika mnyororo wa kilimo moja kwa moja. Kwa mfano sekta ya usafirishaji. Kukua kwa sekta hii kunasaidia sekta nyingine kama za usafirishaji, usindikaji na mazao ya biashara, pembejeo nje ya nchi. Kwa hiyo vyote hivi vinakwenda sambamba. Kwa hiyo mimi niwaambie tu ndugu zangu, ukuaji wa sekta ya kilimo unaenda sambamba na ukuaji wa uchumi wa viwanda, hasa ikizingatia kwamba viwanda vyetu vingi vinategemea malighafi zinazotokana na mazao ya kilimo kama ilivyoelezwa, na bado sekta hii inakumbwa na changamoto ndogo ndogo katika uzalishaji inayochangiwa na matumizi madogo na yasiyo sahihi ya mbolea, mbegu, zana duni za kilimo na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ukiona ukuaji unachelewa kidogo, ni haya mambo ambayo nimeyaeleza hapa. Kwa hiyo pamoja na yote, serikali inaendelea kutatua changamoto zilizopo kwa kuimarisha utafiti na uzalishaji wa mbegu bora, kwa kujenga miundombinu ya umwagiliaji, kuhamasisha matumizi ya mbolea kwa kutoa mbolea za ruzuku kwa wakulima wote nchini, kuimarisha utoaji wa huduma za ugani kwa wakulima na kuimarisha upatikanaji wa masoko ya uhakika ya mazao ya kilimo ndani na nje ya nchi. Ndugu zangu, maadhimisho ya siku ya mbolea duniani hufanyika tarehe 13 mwezi Oktoba kila mwaka duniani kote. Maadhimisho haya ni kumbukumbu ya uvumbuzi wa mbolea aina ya amonia uliofanya na Bwana Fritz Haber mwaka 1908, ambaye alikuwa ni mkemia raia wa nchi ya Ujerumani.
Uvumbuzi huo ulichochea mapinduzi makubwa ya kijani katika karne ya 20 na kusaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza janga la njaa katika nchi nyingi duniani zilizoamua kutumia aina hiyo ya mbolea katika uzalishaji wa mazao. Vile vile siku hii huadhimishwa katika kipindi cha juma la maadhimisho ya siku ya chakula duniani, ambayo pia inasisitiza uwepo wa chakula bora na cha kutosha kwa kila kaya. Ndugu mabibi na mabwana, jitihada za kuhakikisha Tanzania inakuwa miongoni mwa nchi zinazojitosheleza katika chakula duniani zilianza tangu kipindi nchi yetu inapata uhuru, tangu kipindi cha Mwalimu Nyerere. Na mnakumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, alitangaza taifa la Tanzania kuwa ni taifa la wakulima na wafanyakazi. Ndio maana ile ya jembe na nyundo. Kwa hiyo mnaweza kuona kabisa kwamba mara zote alisisitiza Mwalimu Nyerere Watanzania kujikita katika kilimo bora kwa ajili ya maendeleo yao binafsi na taifa, na hasa wakati wa Azimio la Iringa katika sera ya siasa ni kilimo. Serikali imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali ya kuendeleza sekta ya kilimo, mathalani kilimo kwanza na mpango wa kwanza na wa pili wa kuendeleza sekta ya kilimo kwa lengo la kuhakikisha wakulima wanaongeza tija na uzalishaji wa mazao ya kilimo. Miongoni mwa jitihada hizo ni pamoja na kuhakikisha wakulima wanapata na kutumia mbolea zenye ubora katika uzalishaji wa mazao mbalimbali. Wote tunafahamu hapa kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya mbolea duniani ya mwaka 2023 ni Agenda 1030, matumizi sahihi ya mbolea ya ruzuku kwa kilimo chenye tija. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaeleze tu hapo kwamba jitihada za kumkwamua mkulima na changamoto nilizozitaja, serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kugharamia utoaji wa mbolea ya ruzuku kwa wakulima wote nchini. Lengo la kutoa ruzuku hii ni kuongeza uwezo wa mkulima kununua na kutumia mbolea katika kuongeza tija na uzalishaji wa mazao. Na ili kupunguza mianya ya udanganyifu na kuweka uwazi katika utekelezaji wa mpango wa utoaji wa mbolea ya ruzuku, serikali imeweka mfumo wa kielektroniki ambao unaratibu usajili wa mkulima, wazalishaji, waingizaji na wasambazaji wa mbolea, mauzo ya mbolea na malipo ya fedha za ruzuku. Hivyo ninatoa wito kwa wakulima wote nchini ambao hawajaandikishwa kwenye mfumo wafanye hivyo, na wakulima waliojiandikisha msimu wa mwaka 2022/23 wakauishe taarifa zao kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa kilimo wa mwaka 2023/24 ambao umekwisha kuanza katika baadhi ya maeneo. Na ikumbuke kwamba mkulima ambaye hatasajiliwa kwenye mfumo wa ruzuku hataweza kunufaika na mpango huo. Kwa hiyo hili ni sehemu ya maelekezo ambayo ninayatoa hapa. Nendeni mkajisajili ambao hamkusajiliwa, na wale mliosajiliwa katika mwaka uliopita nendeni mkauishe taarifa zenu katika maeneo ambayo yanafahamika. Wastani wa matumizi ya mbolea nchini Tanzania unaendelea kuimarika kutokana na kuongezeka kwa uelewa wa wakulima kuhusu umuhimu wa matumizi ya mbolea katika uzalishaji wa mazao ya kilimo. Hatua hiyo imeendelea kuchangia ongezeko la uzalishaji wa mazao ya kilimo kwa mwaka hadi mwaka. Nitumie fursa hii kuwapongeza wakulima wote nchini na kuendelea kuona umuhimu wa sekta ya kilimo kama sehemu ya ajira na kuongeza kipato. Ni imani yangu kwamba wakulima wa nchini ni wajasiriamali walioamua kujiajiri katika sekta ya kilimo kwa kuwekeza kwenye uzalishaji wa mazao ya kilimo.